Wakazi mbalimbali katika kaunti ya Turkana wamezidi kuwahimiza wakazi kuweza kuwachagua viongozi walio na maadili na watakao watetea siku za usoni. Selina Ekeno, mwaniaji kiti cha uwakilishaji wadi Kanam.
Mimi najua hivi karibuni watu wamejipanga kuanzia tarehe 6, 7, 8, 9 kuwanunua usiku na mchana na kuwapatia pombe bila kuwahurumia.
Akihojiwa na runinga ya Radio Jamii, aidha amewasihi wakazi wa Kanam Kemer kuweza kumchagua kupitia tiketi ya chama cha Safina na yuko mbioni kufanya kazi nao kwa upesi.
Mama gani anaweza kimbia haraka akitumwa? Ni mama gani anaweza fanya kazi chap chap? Ambaye mimi nimejiaminia kwamba mimi kama Selina, mimi ni mama chap chap, mimi ni mama naweza fanya maendeleo.
Mwaniaji kiti cha useneta kupitia tiketi ya chama cha Safina, Daktari Jane Apetet Nashida leo amekita kambi katika soko kubwa, huku akiwasihi wakazi wa soko kuweza kumchagua na kwani yuko tayari kuboresha huduma kwao.
Yani ni wale wanafanya biashara, sio watu wa kazi, ni wafanyi biashara. Biashara iko na pesa, kila jioni huwezi kosa mia. So long as ukiwa na bidii unaamka asubuhi na unaomba Mungu, huwezi kosa mia yako ya kula.
Aliwasihi wakazi Agosti 9 kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuweza kumchagua kama seneta atakayeleta mabadiliko katika kaunti ya Turkana. Daktari Jane Apetet Nashida ndiye msichana aliyesimama pekee kati ya wanaume nane waliosimama viti vya useneta Turkana na ameomba wakazi kumchagua. Joseph Atoli, mwaniaji kiti cha ugavana kupitia chama cha Mabadiliko, amewasuta wapinzani wake kwa kueneza propaganda kwamba amejiuzulu na kuwaunga mkono kwamba hizo ni taarifa potofu na ni propaganda. Amewasihi wakazi wa kaunti ya Turkana kujitokeza Agosti 9 kumchagua. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, saa 1.